Subscribe Mwananchi Digital.
Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mapema wakati mwingine, karibu ni kupitishe katika habari zote zilizoandikwa katika kurasa za kwanza na za mwisho kutoka katika magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen pamoja na gazeti la michezo na burudani Mwanaspoti nchini Tanzania. Hii ni Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri. Kwa kwanza tunaanza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, na habari kubwa zaidi iliyoandikwa ni Chadema ya timua wabunge wanne, ni uamuzi wa kamati kuu kwa kukiuka maelekezo, kukidhalilisha chama, wao wajibu mapigo. Spika Ndugai asema atawalinda, waendelee kuchapa kazi, imeandikwa hivyo. Lakini pia zuio la mipaka ya Zambia na Kenya la zua tafran ni moja kati ya habari inapatikana ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi. Ofisi za ardhi kila mkoa badala ya kanda, habari inapatikana ukurasa wa pili, na ni habari iliyotokana na zao la kikao cha jana bungeni ambapo waziri wa wizara husika ardhi, maendeleo ya makazi alisimama na kusoma hotuba yake. Lakini pia habari za uchumi, Wizara ya Maliasili na Mikakati kuokoa sekta ya utalii nchini, habari kamili ipo ukurasa wa 4 hii. Lakini pia ukurasa wa 8 ziko makala za chaguzi zilizopita, na hii ni kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Agostino Mrema avuliwa uwaziri, akizungumza bungeni atikisa uchaguzi wa mwaka 1995. Afrika katika mapambano dhidi ya corona, ufadhili ungali dhaifu, imeandikwa pia hivyo ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi. Lakini pia yako maelekezo na taarifa ya dharura ya afya kwa umma, ni ile tu namna gani ya kuendelea kujikinga na maambukizi haya ambayo yamekuwa kama tatizo kubwa sana nchini lakini pia ulimwenguni kote. Leo ni Ramadhani ya 18 kwa wale wenzangu ambao tunaendelea na sala. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi michezo na burudani, bintu wa macho ndani ya timu ngumi za dunia, lakini pia wachezaji wote kupimwa corona, ligi kuu hakuna namna, inabidi iwe hivyo. Ukurasa wa 24 gazeti Mwananchi, habari za michezo pamoja na burudani. Lakini pia habari kubwa kabisa upande wa gazeti The Citizen ambayo inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza ni kuhusiana na kufungwa kwa mipaka. Imezungumzwa kwa kina kabisa hii, imeanza ukurasa wa kwanza lakini pia inaendelea ukurasa wa pili. Mipaka ya Zambia, lakini pia maeneo pia kama DRC na sehemu zingine kama vile Zimbabwe na mambo mengine kama hayo. Lakini pia kuhusiana na janga la corona na tatizo lililokuja, namna gani ambavyo Wizara ya Maliasili na Utalii inapambana kunusuru mchakato huu uendelee kuwa mzuri kabisa na usilete madhara katika wizara husika. Imeandikwa pia hivyo ukurasa wa pili upande wa gazeti The Citizen. Chadema imefukuza wabunge ambao walipinga agizo la chama husika. Hii pia imeandikwa katika ukurasa wa 3 upande wa gazeti The Citizen. Niko na habari za michezo na burudani gazeti Mwanaspoti, habari kubwa kabisa ukurasa wa kwanza, Luis na Chama wapangua usajili Simba. Iko hivyo, lakini Azam na Yanga undava undava. Amna mchezo kabisa. Simba jasho litawatoka hapa. Wapi nakala yako muhimu. Lakini Edo bwana achambua umri wa Yondani pamoja na Nyoni. Jipatie nakala uweze kufahamu haya pia kwa kina zaidi. Lakini kuhusiana na bodi, wachezaji wote wapimwe kwa sababu hakuna namna. Ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani upande wa gazeti Mwanaspoti, nikianza na tetesi za mastaa majuu. Ukurasa wa 11, Newcastle ikikaa sawa tu inaanza na kumbeba Bale. Shaelewa. Lakini pisha njia, Wenger asema Ronaldo, Messi kwisha, sasa ni zamu ya Mbappe, hakuna namna, imeandikwa hivyo. Mimi nimekamilisha na kurasa za awali na za mwisho katika magazeti yetu. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.